Tukifuata sheria leo, hata tukaenda mahakamani leo, maana yake ni kwamba mwenye hati ya nyumba hii ndugu Mohamed. Si kama mnaelewa ndugu zangu. Kwa nihitimishe kwamba sio vizuri sana kunyang'anya mali ya watu. Watanzania naomba hili walielewe, na hasa wa Dar es Salaam. Hautapata faraja na furaha ukikaa na mali ya mtu yoyote. Unaweza ukahisi umefaidika, lakini hautakuwa na furaha ya moyo mpaka unaingia kabrini. Kwa nyumba hii Mama Alice na ndugu Mustafa wote wawili, ukweli wote wawili wanaufahamu, pamoja na kwamba hapa tunahangaika, ila hawa wawili wanafahamu. Kwa hiyo hawa wawili hawa hakuna anayeweza kuishi kwa amani hapa mpaka wanaingia kabrini. Hawa wawili hata tungesolve kwa namna gani. Kwa hiyo tunahitaji sana, tunahitaji busara za mioyo yao nje kabisa na misingi ya kisheria ikiri kuhusu haya yanayozungumzwa, na ndipo furaha ya moyo itatokea. Kama ni kweli waliuziana au walikopana, mama anakiri kwamba mambo haya yalishakuwepo. Na nitoe wito kwa wanaume wenzangu, tunaweza wakati fulani tukawa tunafanya maamuzi ambayo hayashirikishi wake zetu, wake wa halali, na mwisho wa siku yakaleta migongano ya kisheria kwa sababu hatukuwashirikisha wake zetu. Na jambo naloliona hapa, malalamiko ya mama jinsi ninavyoyaona hapa, ni kwamba alianza kuona chembe chembe za mume kuto kumshirikisha katika baadhi ya mambo ambayo mwisho amekuja kuzaa kiwanja hiki kuuzwa na kiwanja kwa transfer. Nafikiri mmenielewa hapo vizuri. Kwa hiyo Mama Alice, naomba hapa kisiendelee kitu chochote, na kama ambavyo tumesikia kutoka kwa wakili kwamba baada ya yule bwana mlalamikaji au mlalamikiwa kuona kwamba unaishi mwenyewe, hakutaka kuchukua hizi hatua zingine. Alipoona wewe umepangisha katika kiwanja ambacho yeye mwenyewe ni cha kwake kwa mujibu wa nyaraka, akaamua kuchukua sheria. Na jambo hili naweza nihitimishe kwa kusema mama huyu ni mjane, lakini nataka niseme kitu cha kwanza kwamba ujane isiwe sababu ya kuikanyaga haki. Kama mama huyu itabainika kwamba kweli hana haki, haki itafuata utaratibu wake bila kigezo cha ujane. Kama itabainika bwana Mustafa ana haki, haki itafuata mkondo wake bila kujali yeye ni tajiri au yeye ni maskini. Nachotaka kuhitimisha ni kwamba ujane, ulemavu, ufupi, unene, kutokuona sio vigezo vinavyokupelekea kuvunja sheria au kujichukulia sheria mkononi. Sijasema Mama Alice amefanya hivyo, lakini nataka nizungumzie kwamba usije ukaenda mahali unaiba kwa mtu, wakaanza kupiga unasema samahani, mimi ni mjane, sikuwa na chakula. Ungeenda kuomba kuliko kuja kuiba. Sijui nadhani mnanielewa hapo. Nitaka niliweke vizuri hili. Kwa hiyo kila mmoja hapa atakabidhiwa. Mkuu wa wilaya utaunda timu ndogo kwa kusaidiana. Sasa nitakuletea wataalamu kutoka Wizara ya Ardhi kwa kamishna msaidizi wa Dar es Salaam na jeshi la polisi, watu wa usalama, watu wa TAKUKURU, watakaa kwa pamoja, mtapitia nyaraka hizi kwa pamoja, tutatoa majawabu kwa pamoja ili mambo mengine yaweze kuendelea. As of now hakuna kesi mahakamani inayohusu ardhi hii, kwa sababu mama mwenyewe amekiri kwamba waliitoa kesi wapi? Mahakamani, ili waweze kukaa mezani.
Hapana, nilifungua tena.
Ulifungua tena.
Ndio, lakini hawatoi control number, nikienda sipewi ushirikiano.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba mpaka sasa hakuna kesi.
Iko mahakamani.
Hakuna kesi ambayo yani kesi ni mpaka isajiliwe. Kwa hiyo mpaka sasa ni kwamba kesi ya ardhi hii haijasajiliwa. Kwa hiyo kwa muda huu hamna kesi mahakamani.